Na jinsi gani ya kujikinga na hiyo hedhi isiyo inaonekana ovyo na watu kama vile wavulana. Na vile vile tumejifunza kwa jinsi gani ya kuvaa pedi na jinsi gani zikishatumika yani jinsi ya kuhifadhi.
Ni kweli ulikuwa hujui namna ya matumizi ya pedi?
Kwa mimi nilikuwa najua, ila kwa baadhi mambo mengine nilikuwa sijui. Baada ya kupewa elimu ndo nikaelewa kumbe hichi natakiwa nifanye hivi na hichi natakiwa nifanye hivi.
Unashauri nini sasa wenzako ambao wako nyumbani na hawajui namna ya kutumia?
Ninawashauri kwanza wanaishi na wazazi, wawafuate wazazi ni jinsi gani ya kuweka pedi salama, kujiweka katika hali ya usalama kwa kwenye hedhi, na jinsi gani ya kuvaa zile pedi na jinsi gani ya kuhifadhi. Kama mzazi hawezi, mfuate hata rafiki yako wa karibu akuelekeze.
Kitu gani kingine ambacho umejifunza kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo kitu kingine nilichojifunza, msichana kama msichana inabidi hujiamini na kujikubali. Wewe ni msichana na unaweza kuepuka vitu vingine vingi vya ushawishi.
Asante sana.
Asante.
Nimejifunza mambo mengi ikiwemo hedhi salama kwa mtoto wa kike. Hedhi hiyo salama inatokana na mazingira pia aliyopo yule mtoto wa kike na pia vifaa ambavyo wanatumia katika hedhi yake. Ndio maana hedhi salama. Katika hedhi hiyo salama, sio kila ambaye anaingia katika siku zake anaingia katika hedhi anakuwa na hedhi salama. Hapana. Bali wengine wanaingia katika siku zao wakiwa na vile vifaa salama vya kutumia katika hedhi zao. Hivyo basi inapaswa wazazi au wanajamii kwa ujumla wajiorganize wenyewe kuunda vikundi mbalimbali ambavyo vinaweza kuwasaidia watoto wa kike wale ambao wanaishi katika mazingira magumu hawawezi kupata yale mahitaji muhimu katika hedhi zao. Katika siku ya leo tumejifunza jinsi ya mtoto wa kike anavyotakiwa kujitunza akiwa katika hedhi yake. Kimfano jinsi ya kuvaa ile pedi akiwa katika hedhi yake. Ni hatua zipi ambazo anatakiwa kutumia mpaka inafikia hatua anavaa ile pedi, na ni hatua zipi ambazo anatakiwa kuzitumia jinsi ya kuhifadhi ile pedi ikiwa tayari imeshatumika.
Asante sana.
Dar es Salaam kama unavyojua ina shule nyingi sana, lakini sisi tumepata bahati, hatuwezi kusema kwanza hatukufahamiana na makampuni haya kabla ya walipokuja kwa ajili ya kuandaa mpango huu wa maadhimisho ya mtoto wa kike katika eneo letu. Kwa hiyo tunawashukuru sana haya makampuni yote kwa jitihada zao za kuhakikisha kwanza wanatengeneza mazingira yanayoweza, mazingira wezeshi kwa ajili ya wanafunzi, lakini hasa watoto wa kike kama ambavyo kauli mbiu yetu imelenga kuwahamasisha watoto wa kike, lakini pia kujitambua zaidi kwenye haki yao katika elimu.
Ukiwa kama mkuu msaidizi, ni changamoto ngapi mkumbana nazo kutoka kwa watoto wa kike ambao wanakuja na matatizo ya hedhi, labda kukosa kununua au kukosa msaada wa aina yoyote hizi?
Kwa kweli changamoto ni kubwa, ni kubwa. Kipekee tumekuwa na ofisi ya malezi ambayo inashughulika, lakini ofisi ambayo iko chini yangu, ofisi ya makamu mkuu wa shule. Tumekuwa tunapata sana hiyo changamoto ya watoto kukosa hivyo vifaa kwa ajili ya kujistiri, pedi, wengine hata hawawezi kuwa na uwezo wa kupata. Kwa hiyo kama shule tumekuwa tukipata hiyo changamoto kwa kweli, ambayo kwa idadi ya watoto wetu imekuwa ni kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana tena kwa ajili ya haya makampuni ambayo hata wameona sababu ya kutengeneza hayo mazingira ili mtoto wa kike aweze kufurahia anapokuwa darasani kupata elimu.
Wito wako sasa kwa wazazi au walezi wa hawa watoto wa kike?
Kwanza nitumie nafasi hii kutoa elimu kwa wazazi, lakini pia kuwahamasisha. Ninaamini kwamba wako wengi wanaelewa kwamba mtoto wa kike anatakiwa kusaidiwa kwenye mahitaji yake ili aweze kuwa salama hasa anapokuwa shuleni. Lakini pia wako wazazi ambao wengine hawana pengine muda ule wa kuelimisha mtoto wa kike, kumpatia mabadiliko yanayotokea.
Kwenye mwili wake hasa anapokuwa. Nitoe wito sana kwa wazazi wajitahidi pia kukaa na watoto wao, kuwaelimisha, kuwapa elimu juu ya mabadiliko ili na namna ya kujilinda na namna ya kujidhibiti ili wapate kutimiza zile ndoto zao.
Asante sana.
Asante.